Na milele kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeimba yote lakini kwa sababu ya mvua wacha tuachie hapo. Baba maaskofu ambao wako hapa, Mheshimiwa Sudi ambaye ni host wetu, Mheshimiwa Julius, Mheshimiwa wa East African Parliament na viongozi wengine wote, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimekuja hapa kama rafiki wenu, sio ati nimepotea ama sikuwa na kitu ya kufanya ama sikuwa na kanisa kule kwetu ya kuomba, lakini nimekuja hapa kwa mwaliko ya viongozi wenu, na kupitia huo mwaliko pia nikatumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hebu nione salamu za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo kwa hii mambo ambayo tunaenda kufanya sasa hivi, mkono wake utakuwa pale. Na ukitaka kufaulu kwa maisha, jishikilie kwa Mwenyezi Mungu. Watu wanauliza kwa nini Mheshimiwa Moi aliongoza miaka 24, ni kwa sababu alimpenda na kumcha Mungu. Pia tumeona Mheshimiwa Ruto sasa hivi anamcha Mungu na kwa kila wakati anachangia kwa mambo ya Mungu. Na mimi pia nimeshika hiyo barabara. Ndio unaona ukiangalia maisha yangu wale hawajui iko mkono ya Mungu. Mimi nimeanza kama DO huko chini, nikakuja paka nikakuwa DC, nikakuja nikakuwa PS, nikakuwa ofisi ya rais, nikakuwa governor. Watu wakafikiria naenda nyumbani, wakasema PO Box, unajua natoka mahali naitwa Mapera, PO Box Mapera, nikajikuta speaker wa Senate. Nikarudi tena, watu wa Bungoma wamenipa nafasi kuwa tena governor, kwa sababu ninampenda Mungu na nafanya kazi ya Mungu. Na tukikuja hapo ukisoma Kumbukumbu la Torati 16:17 inasema usiende kwa nyumba ya Bwana mikono mitupu. Enda na kitu na utoe kulingana na vile Mungu amekubariki. Sio Lusaka anasema, ni Biblia inasema. Kwa hivyo hata tukitoa hapa tutatoa kulingana na vile Mungu ametubariki. Na tuendelee kushikilia hapo, tukiwa wa Kenya tukae pamoja kwa kupendana. Mimi hii sio mara yangu ya kwanza kuja hapa Uasin Gishu. Nimekuja, nimefanya kazi mingi sana ya kanisa, kwa sababu ninatafuta, natengeneza daraja ya urafiki kama Western na Rift Valley zote tukiungana tutakuwa a united Kenya ambayo tunataka, ili tuondoe mambo ya ukabila. Mimi nikiwa speaker wa Senate nilikuwa na senators karibu 67 na wote walikuwa wanatoka Jamhuri ya Kenya. Therefore I was leading the whole country. Na ndio nataka kusema wale ambao wanataka kutukawanyisha kwa msingi ya ukabila washindwe kwa jina la Yesu. Ili tuwe pamoja, let us all be united. Na mimi najua hata kule nyumbani nimetoka, tuko na by election Mheshimiwa Oscar Sudi. Na nimeambia watu wanaenda kufanya mtihani wakiwa na syllabus. Wanafanya mtihani wakiwa na marking scheme. Kila mtu anatafuta kura, anataka kuunda serikali. Unajikuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. Na wewe sasa umeambiwa president ni huyu na unaenda kupigia upinzani, kichwa yako itakuwa mzuri? Ama unaenda kwa tinga tinga imekatika mkoba na unasimama hapo na ingine inasiaga tu, umengoja wewe waende kutengeneza ndio wakuje uendelee. So huko tumewaambia wacha tuende katika mahali serikali iko. Serikali ndio kila kitu iko. Ndio unaona mimi ni mfupi lakini naona mbali. Na kila wakati nasema unajua inzi lazima akufe, lakini nategemea atakufia wapi. Inzi yule mwerefu anakufia kwa maziwa. Inzi yule mjinga anakufia kwa choo. Mimi nikamwambia mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa. Kwa sababu mimi ni mwerefu. Ndio unaona mimi mheshimiwa, mahali mheshimiwa rais yako ndio niko. Mahali mheshimiwa Sudi huyu yako ndio mimi niko. Mahali huyu Julius yako na hao wengine wote mimi niko hapo, siwezi kutoka because I know what it means and I know what we can take to our people. Kwa hivyo ni kusema tu tumekuja kufanya mchango, na ukijenga kanisa unawacha legacy ya faith. You are leaving a strong legacy ya faith, na ndio tumekuja kufanya hapa ili tuache hiyo legacy ya faith. Wale generation ile itakuja kuona kwamba tulijenga kanisa ya Mungu na mahali watu wanaweza kuenda kuomba. Kwa hivyo mimi ukiwa mgeni huwezi kusema mambo mingi. Mimi nakuja kama rafiki na kuchangia. Siku moja mtakuja kumbuka kuna governor wa Bungoma alikuja akatufanyia mchango. Na mkiniita pia wakati mwingine Mheshimiwa Oscar, mimi nitakuja. You have a good member of parliament. Tumeona ile kazi ambayo amekuwa akifanya. So, hatusemi kwa sababu ako hapa, but it's a practical man. Yeye ni mtu ya kusema na kutenda. Hata Julius pia is a good man. Muko na viongozi wazuri hata na mama na wengine. Kwa hivyo sitaki kwenda mambo mengi kwa sababu watu wamekaa tangu asubuhi Nataka tukuje tufanye mchango, alafu tumalize tufunge twende nyumbani. Bas wao wanasindikiza mwenye kwenda safari. Asante. Patron of all the five churches kuja. Patron wa all the five churches. Huyu anahitaji maombi, Bishop. Anahitaji maombi sana. Patron ya kanisa zote tano, unajua tunasindikiza mwenye anaenda safari. Naona ni kama wamebeba kitu mzuri. Okay. Yes. Five churches, 2.5 million. Makofi kwao. 2.5 million. Asante sana marafiki, friends.
Haya. Sasa mwenye.